Good, ushaenda, ushaenda. Si nitabaki tu nikiwa.
Hakuna kitu kama hiyo wewe.
Pita tu bro, iko sawa.
Eh?
Hadi kutoka nikuja kwako ndo nimeanza kukonda wewe. Hakuna hata huwezi lisha bibi.
Sasa umekonda wapi na nilikuwa nakununulia everything.
Kwenda huko wewe.
Wazee.
What were you missing ukiwa kwangu?
Ama kuna kitu hata kuwa unanisatisfy. Kuna kitu ulikuwa unanipatia?
Fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL na kama kawaida kufanya ile show yetu ya Couple Loyalty Test. Nakwambia tumefika mtaa fulani inajulikana kama Imara Daima. Nadai kusikia kama wasee wanapendana ama kuna vile wanadanganyana chini ya mapenzi au sio? Nilikwambia kama una cheat ukisikia Brighton akomtai wengi chini ya choo. Meanwhile kuna wale wanataka kujua kama wapenzi wao wako loyal ama wanachitiwa. So like kuna namba fulani inapita pale, unaweza nitext alafu tujue ni aje ama unaweza nipigia simu. Anyway, let's go. Kwaje mwanadada?
Poa sana.
Mimi najulikana kama Brighton Thee PL, wewe unajulikanaje?
Mimi najulikana kama Stella.
Unajulikana kama Stella.
Yeah.
Stella, nikuulize, unajua kitu fulani inajulikana kama Couple Loyalty Test?
Ah, nishaisikia.
Ushaisikia mara moja?
Mara moja.
Mara moja.
Eh.
Couple Loyalty Test inakuanga nini?
Sinaonanga watu wanatestiwa kama wako loyal to each other, kitu kama hiyo.
Nikuulize like uko na couple vile umesema?
Eh, mbona nikose? Eh.
Mbona ukose? Like nikuulize unampenda zaidi ama kuna vile unamcheza chini ya maji kidogo?
Ai, nampenda sana, siwezi mcheza.
Unampenda zaidi.
Eh, nampenda zaidi.
Aha, like nikuulize mlianza kudate lini?
Tulianza kudate like now tuko na 2 years.
2 years.
Yeah.
Like nikuulize unampenda zaidi ya kumpenda?
Nampenda zaidi sana. Hajiwezi mcheza.
Ako maeneo gani?
Ako maeneo ya huku tu Nairobi.
Nairobi. Nairobi wapi specifically? Like unafaa kusema ako maeneo gani?
Eh, Nairobi ako hapa Doni.
Nikuulize kwa mapenzi yenu umepitia changamoto gani?
Ai, kuna changamoto mingi.
Like gani?
Like unapata nataka kitu, hana saa hizo, nahitaji maybe ni emergency. Vitu tu, issue tu ndogo ndogo, si challenge kubwa sana.
Like wewe ni gold digger?
Yeah.
Wewe ni gold digger?
Eh.
Like unapenda pesa vibaya sana.
Ai, mi napenda pesa.
Ehe. Wewe ni mtype gani?
Eh. Mkamba tu lakini mi kuna damu ya Ukikuyu ndani yangu.
Wewe ni Mkamba? Oh, unajua nimeangalia sura nikaona lazima awe Mkamba au sio? Lakini nasikia kama mademu wa Kamba mnakuanga loyal, hamchezi watu.
Yeah. Hatuchezangi, sisi tunakuanga loyal tu.
Ni ukweli?
Ni kweli kabisa.
Okay. So jamaa wako anaitwaje?
Jamaa wangu anaitwa Mogaka.
Anaitwa Mogaka. Mogaka ni Mkisii, si ndio?
Eh, eh.
Like mnapendana vibaya sana.
Ai, vibaya sana.
Mkamba Mkisii.
Eh.
Mapenzi real nakwambia. Eh?
Yeah.
Okay, Mogaka. So unampenda zaidi. Lakini nikuulize tukimpigia simu tupate hakupendi yeye utafanya nini?
Nampenda sana. Ai, mi siwezi amini. Mi najua ananipenda.
Anakupenda.
Najua hivyo.
Lakini what if just assume amekucheat utafanya nini?
Ai, we, mimi hadi hiyo idea, hiyo taswira haikuji kwa akili yangu.
Haikuji. So like you can't hakuna kitu unaweza weka mbele yako.
Haikuji. I can't explain. Eh.
Ai, wewe ni kama unampenda zaidi sana.
Ai, nampenda sana.
Naomba uandike namba yako hapa. Tumpigie tuone kama anakupenda ama kuna vile anakucheat kidogo, sio? Niandikie namba yake hapo. Mogaka, Mogaka leo tunakufikia nakwambia kama una cheat. Wewe acha hizo bro. Okay. Mogaka. Umesema anaitwa Mogaka, ako maeneo ya Nairobi.
Eh, ako Nairobi.
Okay, acha tumpigie.
Hello.
Hello bro.
Ah, poa sana.
Inakuaje? Uko fresh eh?
Niko fresh labda.
Ah, pia mimi niko fresh.
Ah,
Mimi naitwa Brighton Thee PL.
Brighton
The PL.
The PL.
Yeah.
Yeah.
Nakupigia simu nikiwa maeneo ya Nairobi eh?
Oh,
Unajua Nairobi bro?
anajua Nairobi bana.
Hadi wewe nimeambiwa uko maeneo ya Nairobi Donholm, si ndio?
Ako Nairobi.
Sikia sauti mazee.
Hello.
Okay bro.
Yeah, nakusikia.
Mimi nafanya show fulani najulikana kama Couple Loyalty Test. Sijui kama unaijua bro.
Huwa naisikia.
Unaisikia?
Yeah.
Like nikuulize Couple Loyalty Test inakuanga nini bro?
Couple test, I think ni a sort of mtu anakucall, anakuuliza, you guess, si hata you guess but you say your girlfriend.
Ehe. Ehe. Okay, that is it. So mpenzi wako ameniambia anajulikana kama Mogaka. Na ni ukweli ama amenidanganya?
Ni ukweli.
Ehe. Ameniambia nakupenda zaidi, yeye hajui kama unampenda vile nakupenda ama kuna vile unamcheza chini ya maji kidogo.
Pia mimi nampenda.
Unampenda zaidi, eh?
Nampenda zaidi.
Okay, so ako hapa kwa line, kuna yeye live on camera hapa. Anataka kujua kama kweli unampenda. Si ni sawa bro?
Ni sawa.
Eh, ni kama umelala.
Azazi.
Ehe.
Niko sawa, nimeamka. Ni after tu kutoka kazi. Sasa unajua mwanaume ni kurelax kwa mji.
Oh, so like kwa sasa umechoka choka kidogo.
Kuna uchovu, lakini unajua mwanaume ni kujitahidi.
Ehe.
Huwezi fika kwa nyumba useme umechoka ulale. Saizi ni mapema na furthermore kuna game.
Oh, kweli kweli. So nikuulize bro, umedate na yeye for how long?
Amekwambia je?
Yeye hajaniambia, ni ile yani nimempata tu nikamapproach nikamwambia like kama tunaweza fanya hii kitu, akaniambia kuna mpenzi, akaniambia naitwa Mogaka na nakupenda zaidi.
Sasa ni udhani demu yako ni siri yako na mbona uanze kushare?
Inakuanga hivyo, lakini unajua yeye ndo ameamua like tujue kama kuna mapenzi hapo ama una mchezo.
Ya, kuna mapenzi lakini unajua nafaa kuwa na privacy. Si unajua mazee, unajua dem yako ni kama ATM pin. Ufai kushare.
Lakini kwambia kitu moja bro, yeye wajua anakuanga mtu anapenda wewe zaidi, yani anakupenda. Ndio maana akaamua kusimama kwa kamera. Unajua mtu kusimama kwa kamera na kusema jina lako inakuanga ngumu bro, si ni kweli eh?
Yeah, ni kweli, but pia mi nampenda. Lakini unajua kuna vitu siwezi share na wewe, vitu kama tulizoona na wewe lini, nilimpiga ngeli gani.
Okay, sasa sitaki tuende mbali sana, si ndio bro?
Sawa.
Amesema useme jina lake ajue kama utasema jina lake ama utasema jina la mtu mwingine tofauti.
Jina lake.
Jina lake peke yake kama umekataa kusema umedate for long.
Hiyo ni ATM pin.
Hey bro.
Lakini sasa sijui tutasaidiana aje. Juu naweza kuambia jina ya demu yangu upate si yeye ako hapo alafu mnyang'anye bana.
Ah, siwezi kunyang'anya bro. Niko na bibi.
Unajua mwanaume ni ku think twice eh. Going to plan B rather than plan A.
Lakini kuulize bro, wewe uko na mademu wangapi?
Ya, mimi niko na demu wangu mmoja.
Mmoja tu. Unampenda zaidi vile nakupenda?
Na nampenda zaidi.
Ah, bro, sasa kama unampenda mazee, naona wewe ni mwaminifu nakwambia. Sasa sema jina lake bila kuogopa bro mazee.
Hapo kwa jina ndo kuna shida.
Shida nini bro? Si umesema kuna mpenzi mmoja ama uko na wengi?
Niko na mmoja lakini unajua naweza kuambia upate umeninyang'anya bana. Unajua mwanaume bana, mwanaume ni kuji
Ah, siwezi kunyang'anya bro, siwezi.
So saa like nitakuamini aje?
Utaongea tu na yeye sasa hivi after umesema jina lake. Anaitwaje bro?
Hapo ni ngumu.
Hey, bro. Nakwambia unajua umeanza kufanya mdemu aanze kushuku bro.
Hapana, hakuna kushuku hapo, mimi nampenda.
Naomba useme jina lake bro mazee.
Unajua so hapo sasa hapo ndo kuna shida. Sasa mimi nahofia demu yangu inaweza kuwa ni mtu anadai kumpora.
Ah, hakuna wizi, hakuna wizi wa mapenzi.
You know, I am a gentleman. I care for my lady, eh? She's my queen. So like naweza kuambia jina yake au upate umeenda huku umeninyang'anya bana, alafu nikae single.
Ah, siwezi mdanganya bro, unajua acha nikwambie kitu moja.
Unajua
Like ukiendelea kufanya hivyo, kuongea hiyo design unaongea, ataanza kukushuku like kuna vile, si unaona? Unafaa useme jina lake once umesema kuna mpenzi mmoja na unampenda, si ndio bro? Sema tu jina lake moja tu.
Joan Kandi.
Eh?
Kandi.
Anaitwa Kandi.
Yeah,
Na unapenda Kandi zaidi ya kumpenda?
na napenda Kandi.
Pia yeye anakupenda bro, nakwambia. So nikuulize umedate na Kandi for how long bro?
Kandi nimedate na yeye for 2 years.
2 years, eh?
Yeah, so like nampenda mazee, she's my lady, my queen in fact.
You are queen, eh?
Yeah, actually.
Like nikuulize, umezaa na yeye ama bado?
Ah, bado kuzaa na yeye.
Oh, nakwambia nimepata Kandi hapa. Naomba uongee na yeye bro.
Yes, darling.
Mambo Mogaka.
Poa sana.
Unajua unaongea na nani wewe? Sasa hebu do you mean that kwani siku hizi mimi nimechange jina ama kuna jina yako umenibandika eti Kandi, who is Kandi?
Mambo lakini By the way, actually nilisahau.
Hapana, eti kusahau nini sasa? Si hii nilikuwa live umeulizwa demu yako ni nani? Kwani kuna mtu mwingine apart from me?
Hapana, si nilisema Stella, huyo ndo amegeuza akasema Kandi.
Ulisema Stella saa ngapi? Mimi nimesikia sina masikio yangu. Umesema Kandi. Who is Kandi now? Tell me.
Hapana, Kandi zi bana.
Hapana, acha story mingi.
Mimi nilisema Stella.
Nimesema uniambie Kandi ni nani? Mimi si kiziwi mimi nimesikia vizuri kusema Kandi.
Ah, Kandi by the way, hiyo ni jina yenye mimi hutunzanga. Like now I will call.
Eti ni jina yenye? Eti Umetunza nini sasa?
Ni jina tu nimetunza.
Umesema kama
In a way that nitakuja kuita my first born.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sure.
Mimi ni first born wako.
So like unajua niliconfuse mazi kama mimi, si unaelewa?
Hakuna confusion hapo. Can you just explain who is Kandi?
No, there is no explanation. That's the final mazi. Mi nimekuambia ukweli.
Hapana, I need a full explanation is Kandi, please.
That's a cool explanation. In fact, that is a name yenye nimechunga mi mwenyewe, mi kama mwanaume.
Mbona hujaniambia?
Azae kama mi, si unajuanga hiyo jina hadi uonanga mahali nimeandikanga kwa mabooks zangu.
Sionangi mimi Kandi Kandi saa ngapi? Mimi nimesikia leo.
Hujaiona?
Sijaiona mimi, niliona wapi?
Ah, lakini sasa si ukae mpole basi, kama umeijua leo si mbaya pia.
But actually shida hadi si jina ama nini, but umeulizwa demu yako ni nani ukasema ni Kandi.
Sikio nilisahau actually.
Okay, let me ask you, between Kandi and Stella, which is easier?
Ni Stella.
Stella, si ndio? But umeafford kukumbuka Kandi ukasahau Stella.
Eh.
Sasa unamaanisha?
Azi, unajua sasa hiyo ni confusion mazee. You have to understand me.
You call it still confusion.
Hmm?
Mi sielewi confusion iko wapi by the way. Sioni confusion.
Confusion ni kubwa juu Kandi should be my first born and Stella is my wife.
Hizo majina hazifanani hadi kidogo. There's a very big difference between K and S.
Eh.
Ehe.
Ah, but sasa actually mi unajua tunakupenda bana.
Hakuna mambo ya kupenda hapo. Mimi sasa nimeshuhudia vizuri. Imagine nasimama hapo kwa kamera boy wangu atasema ni Stella peke yake.
Eh.
And then unaanza hapa kusema sijui mambo ya Kandi. Hiyo ni aibu gani sasa? Hadi mtu si ameshangaa.
Ah, saa kwani unaona ni aibu? Si like sasa unaona ni aibu pia unipendi.
Eti nini?
Sasa ikawa unaona ni aibu pia mimi haunipendi, haunifeel.
Eh.
Juu so like kama ungekuwa dem mwenye ananijali na ananipenda, si like hiyo kitu unge understand.
Aki sasa unajua this is a clear indication that unakwanga unanicheza na Kandi, si ndio?
Azi, mimi sikuchezangi.
Hiyo ni kunicheza.
Unajua Hakuna kucheza hapo. Unajua hivi you would have been a good lady ungeni understand.
Eh.
So like sana kuelezea na unashindwa kuni understand. Si definitely basi hivyo wewe pia
Ni nini unanielezea? Mimi sioni kitu unanielezea by the way.
Ah, sasa wewe unaona sasa ukiniruka hivi ukinijamia unaenda hivi unaongea mbaya, unipendi.
Mimi sielewi kitu unanielezea. I'm wondering how you can call me Kandi.
Eh,
Mimi nashindwa kuelewa kabisa, mimi sielewi.
Bro,
Sa lakini si ukiongea hivyo pia unipendi.
Mogaka.
Yeah.
Ni aje bro?
Ah, salama sana.
Eh, mazee umeangusha Wakisii nakwambia wewe ni cheater kumbe eh?
Ah, za sijaangusha bana. Unajua confusion bana, confusion.
Ah, confusion huwezi confuse demu wako na best yako ama mtu mwingine bro.
Alafu
Wewe ni cheater.
Unajua besides kwanza ni maana udemu anipendi. Juu after all kama anaweza nijamia hivyo aniongee hivyo kwa kamera, si hivyo anipendi.
Lakini wewe ni cheater bro in short eh?
Eh.
Eh, si wewe ni cheater bro, apologize mazee, unafaa ku apologize.
Ah, kuna apology hapo. Sasa hapo nishaona tu demu anaanza na mimi. Sasa kaa anaweza ni understand.
Demu amesema ni wewe bro.
Hapana. Mimi nakuunderstand, mimi nakupenda na roho yangu yote. Na kama singekuwa nakupenda singefika hapa kwa hii kamera.
Lakini sasa unafaa kuni understand kama nimeteleza, at least tuongee.
Unajua shida yako ni moja, umetamka na mdomo wako vizuri Kandi.
Unajua? But hiyo kitu nafaa usort solve me now.
Ni sort nini sasa?
Eh?
Hapo unaona kitu ya kusortiwa wewe? Kwani ni maize and beans eti na sort?
Eh, mazee.
Sawa basi acha ikae, acha ikae basi kwani Naweza endea Kandi, eh.
Eti acha ikae? Eti nini?
Si acha ikae basi niende Kandi.
Oh, kwa hivyo unaweza endea Kandi?
Umekataa.
Unaweza endea Kandi?
Ah, si ndio?
Oh, so meaning that ulikuwa unadanganya na yeye, ulikuwa una cheat na yeye.
Kuna kudanganya hapo. Kama huwezi ni understand, you see definitely hapa hakuna feeling uko nayo kuja kwangu.
Sasa kama umesema ni confusion tena si imekuwa uende kwake, si ndio?
Ah, wacha tu niende kwake kwani iko nini?
Eti uende kwake?
Yeah.
Na uko serious unaenda kwake?
Si ndio naenda kwake saa like uko umekataa kuni understand.
For how long have you been dating then? Sawa, mmekuwa mkidate for how long?
Sasa like kama nimejaribu kuelezea na umekataa kuniunderstand.
Hii si mara ya kwanza wewe na Kandi. Ukiona ukiniambia sijui ende kwa Kandi, hakuna mwenye unaweza amka tu ende kwa Kandi. Unaenda kwanza aje? Meaning that umekuwa ukiongea na hizo siku zote.
Na hapana, sijaongea naye, lakini sasa juu kama umeanza kuinsist hivyo, si definitely hauna feelings zangu. Na
Honestly wewe hadi mapenzi yako mimi sijui kama ilikuwa ya ukweli kusema ukweli.
Azi, mapenzi yangu ilikuwa genuine, wewe ndio umeniruka na kama umeniruka well and good.
Wewe ndio umeniruka, unawezaje sema mambo ya Kandi hapo hizi Kandi sasa unaniambia mimi?
Si nimekuelezea, nimekuambia confusion is real.
Unanielezea confusion, confusion kwani ni ABCD tunaconfusiwa? Hapo kuna rhyming words ama kitu tunataka kualternate kidogo unasema uko na confusion.
Na hapo ni confusion mazili.
Mimi sioni hapo confusion inaingia wewe, acha kunielezea tunanielezea.
Bro. Nikuulize, sema tu ukweli.
Eh,
Unajua unafaa kufungua roho useme ukweli bro, si ndio?
Ni sawa.
Wewe ni mwanaume bro, unajua haina haja uendelee kucheat manzi yako na nakupenda hapa, si ndio?
Ni kweli.
Inafaa ujibonge bro. Like nikuulize, wewe unadai kuoa mabibi wawili ama bibi mmoja?
Eh,
Sema tu ukweli bro, fungua tu roho bro.
Lakini unajua ukweli nao ni being a man you can't be satisfied, unaona? So like mimi hata nikipata watano mazee hamna shida.
Hey.
Juu I am a man, eh? And one thing is not enough. Unajua hata unajua one salary is not enough. So I should be getting so many sources. So like me hata wakikuja watano mazee, I can manage.
Eh, wazee, Unachoma nakwambia bro, unazidi kuchoma.
Hakuna kuchoma, ashaniruka. Ni well and good ashaniruka juu nimejaribu kumexplainia anaja. So like si hapo definitely lazima nimwambie reality. Mbona hata wewe nimejaribu kuexplain amekataa kuni understand. Unajua hapo the problem is understanding.
Naomba ukaribie simu yako kidogo bro.
Eh?
Lakini wewe ni cheater in short, ndio?
Ah, hapo nimekataa.
Basi mwambie kama naomba umwambie kama umpendi yeye ajipe shughuli eh. Unajua kuna watu wako nje na wako ni ma singles in short bro, like wanaweza mnyakua kama umpendi, si ndio bro?
Ah, like, wako.
Yeah, sasa nataka kuuliza unampenda umpendi?
Nampenda, lakini unajua saa mimi ni mwanaume mazee.
Okay, nikuulize bro, Kandi ni nani kwako bro?
Ah, Kandi nayo sidanganyi.
Fungua tu roho bro, wewe ni mwanaume bro.
Ni demu yangu, ni demu yangu eh.
Ni demu yako na Stella ni nani bro?
Stella pia ni demu yangu. Unajua mwanaume hivi kaa demu mmoja mazee. That's why I began by telling you that.
Nikuulize bro, tunaweza pigia huyo Kandi at the same time na waongee na huyo nione kama wanaweza juana.
Oh, hapo ni ngori mazee. Is that thing in man enough?
Hapo ni ngumu.
Hapo ni ngumu. That's like digging a rock using a spoon bana. Hapo ni ngumu sana.
Hebu Kandi mwambie jamaa wako neno la mwisho tuone vile kutakuwa. Oh, Stella, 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 hebu mwambie neno la mwisho.
Stella.
We Stella. Mogaka.
Yeah.
Sikiliza hapa.
Bro, na confuse manzi hadi anajiita jina lake nakwambia.
Mogaka, sikiliza hapa, mimi sina time ya kucheka cheka.
No,
Nimejua leo unakuwa ukinicheza na Kandi na umesikia hadi umesema yuko satisfied.
Lakini kama unaelewa bana, lazima unajua.
Naelewa nini? Mbona hukuniambia mapema?
Hivi that's what nilikwambia.
You've just been playing around, si ndio?
Unajua, nimekuruka juu you are not understanding.
Understanding what? Hiyo ndo kuelewa kwanza kusema sijui Kandi.
Ungenielewa we solve this,
Bro,
tungemaliza eh.
nikuulize, ni kitu kipi kilikufanya ukaamua kucheza umanzi?
Yeah.
Fungua tu roho bro, wewe ni mwanaume.
Okay. Kandi ndiye alikuwa demu yangu wa kwanza. So like nikapata Stella mazee. Unajua mwanaume bana, kitu hizi kubamba uondoke. Si mimi huyo nayo nikavuka na yeye teketeke.
Ai, sawa sawa. Like hukuwahi penda Stella, sio?
Stella nampenda.
Kwani una drive bro?
Juu si previous nilikuwa na Kandi eh?
Bro, Una drive nasikia makelele za magari.
Kazi mimi sinanga dinga mazee, lakini nitabuy one day.
Oh. Okay,
So like mimi nilikuwanga na Kandi, si ndio? Nikakutana na Stella. Stella ni mrembo mazee, singeondokea. Tuko naye hapo, unaona ni mali safi mazee, ni mali tete.
Ni mali safi nakwambia maze, light skin eh?
So like mazee nikavuka na yeye bana. Hapo nilikuwa na shida gani? You are a man, you can understand me.
Oh, sasa unajua kosa ni ile huku umemwambia like uko na mpenzi mwingine.
Ah bana, hiyo ni siri yangu, singeanza kuambiana.
Ilibidi mazee, ilikuwa tu nicheze kimimi mazee, kimwanaume. Sasa hapo nitaendelea na Stella.
Tena na Stella.
Eh.
Sawa, okay, utaachana na Kandi eh?
Nitaachana na Kandi.
Ehe.
Na I apologize.
So fanya hivi bro.
Eh.
Before tufanye hivyo, nipe namba ya Kandi.
Eh.
Tumpigie tumwambie umekuwa ukimcheat like uko na main chick hapa anaitwa Stella, sawa?
Hapo ni ngumu.
Hapo ni ngumu.
Hapo ni ngumu sana.
Ai, bro, sasa ni kama hutaki kujibonga. Sawa, fanya hivi.
Eh.
Hebu ambia mrembo wako kitu before nitoke hapa. Naona Masai anaenda mbio.
Okay, darling.
Ongea mimi nakuta darling.
Baby girl. I love you. I love you.
Una love nani sasa? Si una love Kandi. Ingekuwa unani love ungeenda kucheza na Kandi.
No, I love you, I love you, I love you. Do you understanding?
You don't mean it.
I love you. And I repeat it.
You absolutely don't mean it. Ingekuwa unamaanisha ungeenda kucheza na Kandi.
I am even more than meaning it. I love you.
Eti nini?
I love you and I am more than meaning it.
Hakuna kitu kama I can't believe it.
Yeah?
I can't believe it completely.
Sasa unaona shida yako ni kuto believe na besides hakuna uplayer hapo.
Wewe ni player, hata kuniambia shida yangu, shida ni wewe, shida si mimi. Wewe ni player, kubali.
Hmm? Mimi player.
Wewe ni player tena mbaya sana. Sijui mbona ukuingianga huku Harambee Stars.
Eh.
Eh, wewe ndio ukacheza na mpira huko.
Sawa basi, acha ikae, acha ikae basi.
Acha wewe takataka kwenda huko wewe, acha kuniambia mimi.
Kama umeniruka ni well and good. Sawa, na wewe kwenda tu, hamna shida.
Nishachana na wanaume lakini wewe ni wa ajabu sana. Kazi yako ni kudanganya and you can still afford to tell me that I love you darling, darling my foot.
Ni sawa basi, kwani iko nini?
Kwenda huko, ulikuwa na wakati ulikuwa unanilisha.
Well and good, ushaenda ushaenda. Si nitabaki tu nikiwa.
Hakuna kitu kama hiyo wewe.
Pita tu bro, iko sawa.
Eh?
Hadi kutoka nikuja kwako ndo nimeanza kukonda wewe. Hakuna hata huwezi lisha bibi.
Sasa umekonda wapi na nilikuwa nakununulia everything.
Kwenda huko wewe.
Wazee.
What were you missing ukiwa kwangu?
Ama kuna kitu hata ukuwa unanisatisfy. Kuna kitu ulikuwa unanipatia?
Nilikuwa nakupatia pesa.
Kuna kitu ulikuwa unanipea?
Eh.
Si mimi nilikupea fare ukaenda nayo Nairobi.
Fare ya nini? Fare 200 watu hawezi ongezea na kitu juu. Unafikiria mimi ni robot tu wa kutembea hivi hadi bila maji?
Kwangu kumwikosa yogurt ya kukunywa.
Yogurt gani? Kwani mimi ni mtoto?
Hmm? So like hivi ndo unaanza kuniruka after all the good I've done for you.
Hata kuna nakuruka, ndio umeniruka wa kwanza, unasikia?
Si mimi nimekuruka juu you are not understanding.
Na kama ungeniruka singekuruka.
So I better go to Kandi because Kandi understands me.
Sikiliza vizuri Mogaka. Eh, kama ungeniruka singekuruka. Hakuna venye unaweza niplay na Kandi and then you can afford to tell me that I love you sijui whatever.
Nimekwambia that was a confusion but you have used it imekaa part.
I don't deal with something called nonsense, eh?
That's not nonsense, eh? You are the one who is the problem.
Hiyo ni nonsense.
Wewe ndio shida. You are the problem. You are not understanding.
Okay, can you just I'm not understanding what?
I've tried to explain to you.
If it's understanding you, I've already understood you forever. As in nimekuelewa kabisa.
But the feedback you are giving me,
Maisha yangu yote nimekuwa nikikuelewa. Eh, mi sioni tena masaa ya kukuelewa wapi natoka wapi.
haya ni sawa basi, kila mtu afanye shughuli yake.
Naelewa aje mtu mwenye anisaidii?
Bro,
Yeah.
apologize, apologize mazee. Ongea na mrembo mazee.
Azi unajua huyu mrembo anielewi.
Sitaki muachane walai. Ehe.
So ni kama mama kujikata, siende zake teketeke mazee aniache za huku.
So like with apologize.
Si ndio nimejaribu kwa apologize amekataa. Besides kwanza
Utamsamehe?
Siwezi msamea, nimsamee nienda kwa Kandi kwenda huko wewe.
Bro,
ni sawa basi naweza enda kwake.
Enda kwake.
amesema uende kwa Kandi. So fanya hivi.
Eh,
Sasa huyu ni kama ashakuacha bro. So utafanyaje?
sasa mtu kama unaweza ni advise aje? Juu besides mazee mwanaume kana dem moja hata wewe unaelewa.
Hakuna vile sasa si amekukataa bro, like wewe ni cheater. So make sure umebaki na Kandi peke yake.
Eh,
Tena ukimcheat bro utapatwa huku na ileta shida, si unaona?
so nitaacha tena.
Nasema ukae faithful kwa Kandi basi kama huwezi kuwa faithful kwa Stella, si ni sawa?
Hapo ni sawa, ni sawa, ni sawa, nakubali.
Sawa na jioni njema.
Ah, nawe pia lakini umenichomea mazee. Unajua umefanya umenitoka mazee dem moja bana.
Sijachoma bro. Si wewe mwenyewe ndio umesema jina lake bro.
Wewe ndio umechoma bana, umechoma ukija mdogo mdogo bana, uongee na mimi chini ya maji niambia anaitwa hivi na hivi bana.
Enda kwa Kandi, wacha story nyingi wewe. Nenda ukacheze Kandi.
Bro, kuwa na siku njema.
Haya, na pia basi.
Ah, sasa anakwambia jamaa amekuruka.
Hebu ngoja kwanza stori za kuruka kando. Hiyo tushamaliza naye, stori zake tumemaliza.
Uh-huh.
But sasa come to you. Unajua kama ungekuja relationship yangu ingeharibika.
Acha hizo.
Haingeharibika hata kucheka cheka, mimi niko serious. Hakuna venye ingeisha.
Because kama ungefanya loyalty test singejua Kandi.
Kwani leo nimekuja wrong number?
Ungekuja wrong number leo. Kama ungekuja mimi singejua kama ananicheza na Kandi, tunge move on na life. But sasa umekuja umeharibu, mimi nataka kukula, nataka kulishwa, nataka kila kitu. Sasa mimi nakufuata wewe kwako. Wewe ndio ukanilishe pia wewe.
Ah, wewe tuende kwangu. Haina shida.
Acha kuniambia tuende kwako kama kuna bibi huko hivi, mimi nakaa tena kwa wife.
Unachoma kwa watu.
Haya haya.
Eh?
Eh.
Tufanye hivi.
Tufanye nini?
Unajua ukiambiwa kitu sawa, ushajua ukweli unachitiwa na mpenzi wako.
Nishajua sawa, imeisha hivyo hiyo. Na ni wewe umefanya hivyo. Kama ungekuja mimi singejua ukweli.
So like mimi unataka nikusaidie aje?
Sasa mimi nataka unipatie kwanza do.
Ehe.
Despite do, kama ni do unanipatia vitu za kunilisha like one month hivi.
Ehe.
Nikitafuta msee mwingine. Cause no, mimi nilikuwa faithful kwake na ameniacha. Sasa ni wewe ulete hizo do. Wewe ndio umefanyia maneno yote, hii blunder yote ni yako.
So nataka nikupe pesa.
Ulete pesa?
Ngapi?
Ai, pesa kama like for now I can spend 50K per month.
Eh, yenyewe ni gold digger.
Kuna nyumba, kuna nini, kuna vitu mingi sana za kufanya.
Wewe ni gold digger. Fanya hivi, let me save time. Uwe na wakati mwema.
Eti nione wakati mwema.
Eh, tutaongea siku ingine.
Nione wakati mwema sasa aje, mimi sikuelewi. Mimi nimekuwa maneno nayo kwako.
Like aya, hapana, niko na bibi.
Hakuna shida, I got to be a co-wife then.
Eh, hapana, si umuone pale ama kuja umuone.
Ah ah, lazima niende. Ana shida, mwambie akuje.
Eh, njoo kuone.
Acha akuje, mimi sitaki kujua, siogopi.
Eh?
Tunaenda na wewe. Wewe ndio umefanya blunder yote.
Sawa, twende tuongee nyuma ya kamera, sawa?
Eti nyuma ya kamera.
Eh, wewe njoo tuongee nyuma ya kamera.
Nyuma ya kamera utanipatia nini?
Oh, sijali.
Utanipatia nini?